Tumdondoshe mtu yote ndani?
Dondosha jamani, dondoshe kuwaka, yani washa moto.
Tumdondoshe mtu? Eh? Unataka tuendelee kuenjoy?
Of course, of course. Ndio maana nimekuja leo.
Mama, hapo utacheka wewe tu. Hapo utacheka wewe.
Yaani wao nishaanza yani jasho hapo.
Hapa ni burudani. Yani hapa ni burudani back to back. Eh bwana, namdondosha sasa hivi bwana mzazi Busy Gang, bwana King of Trap.
Nani?
Busy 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 Chin Bees.
Wewe.
Yes, sir, yes, sir, yes,
Hey!
Yeah.
sir, yes, sir, yes, sir, yes, sir.
We, bwana mzangu inakuwa
Oh, sherehe.
sherehe, wewe sherehe msimu wako mpya ni maana kila saa ananiambia sherehe.
Sherehe mwana.
Sherehe maana yake ni mkao nini?
Mkao.
Mbona kamusi jua tu Arusha mnanitesa sana.
Yaani mkao yani fresh.
Mkao kukaa chini.
Haikatai yani.
Haikatai. Kwa oya oya.
Igomi. Mule mule mwanangu.
Maana watu wengine wanasema msiba nao ni sherehe pia. Sasa napata ukakasi.
Ndo sherehe.
Au vipi bwana?
Sheria kali, tikeli kama zote.
Bwana karibu sana bwana mzee
Karibu
Yes sir.
wangu kwenye FNL bwana.
sana.
Niko na mtoto mzuri bwana, huyu hapa anaitwa Angel.
Angel.
Mambo za masiku.
Mambo mama. Yesu yupo.
Amina.
Mnajuana kidogo eh?
Yeah, namjua. Yes, Angel namjua.
Yeah, sio mara ya kwanza kuona.
Yes.
Ki style gani?
Si artist ni
Artist to artist.
Okay, anajua
Yeah.
pia ni mtoto mzuri, tunaweza tukajuana pia kwenye vitu vingi.
tena bwana. Ndo maana nikataka kama nikahisi.
Unaelewa? Mule mule pia.
Mzee wangu Busy Gang, Busy Gang.
Yaani unavyojua ndio hivyo hivyo.
Hivyo ndo hivyo eh? Na hivi ndo ilivyo.
Imeisha hiyo.
Bwana, basi wewe mzangu weka tulie pale bwana.
Njoo
Nani?
Okay.
come on.
Bwana karibu
Okay.
Ndo boss wetu leo.
bwana mzangu Busy Busy Gang, Busy Gang.
Hebu tunashukuru Mungu.
Ujue Angel huyu Chin Bees bwana ni King of Trap kama sikosei eh?
Yeah.
Au?
Yaani ndio iko hivyo, yani sijui wewe unaonaje?
Mimi naona kama wewe ambavyo wewe unaweza kuniambia kwa sababu kuna watu wengine making wanajiita, kuna watu wengine mafaza pia kwa.
Yes. Sasa wao wanajiita, mimi naitwa. Unajua pia kuna utofauti eh? Yani mimi naitwa, mtu anaojiita lakini mimi naitwa. Yaani fans wangu wao wamenipa hiyo kutokana kwamba tuna traps kibao ambazo zimeweka namba moja namba moja, unajua.
Da.
So hicho ni kitu ambacho pia kama unafanya trap music na ni rapper inabidi uwe nacho, unajua.
Yeah.
Sio unaongea tu afu hauna, unajua.
Zile numbers.
Utakuwa unajiongelea numbers.
Usiongee sana.
Sometimes ngoja nikwambie kitu, usiangalie sijui huko, sijui ma YouTube, sijui ma wapi.
Ndio.
No. Muziki wako unaenda wapi? Unasogea wapi muziki wako? Unajulikana Kenya, unajulikana Rwanda, unajulikana Burundi.
Ndio.
Ushanisoma?
Yeah.
Unajulikana Kenya, unajulikana Uganda.
Asante.
We kote umepenya huko.
Yeah bro. Mimi huko kote nafanya vizuri, tena sio kidogo, yani nafanya vizuri sana bro. Umeona?
True.
Yes, a lot of shows, sema tu corona imezingua na nini, ila kulikuwa kuna shows kibao ambazo nilikuwa booked huko.
Very nice.
Umeshanisoma? So hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe kama artist nakuwa proud, unajua?
Yeah man.
Hatuongei sana ila muziki unaongea.
Naona umeng'ang'aa sana.
Yeah.
Kipindi kile, yani sasa hivi naona umeng'aa, yani mashavu mashavu kama yote.
CBGE mama yake BGE, mambo ya BGE, Biz Gang Entertainment.
Mimi na swali, mabadiliko ya mziki wako kwenye hizo numbers yamekuja wakati upo chini ya management ya Wanene au
Yes. Mpaka sasa hivi na Sebenza nimeitoa juzi imetia namba 1 kote.
yani achana na hizi tracks ambazo zimekuja Nesa Nesa na Sebenza
No cap.
Baadaye, yeah.
before hapa tunazungumzia Ruba Pepeta.
Yaani kila kazi yangu niliyoitoa mimi imeshika namba 1 bro, na ninazo evidence bro. Tukianzia na tukianzia kwenye Kababaye, tukija kwenye Pepeta, tukija kwenye Nyonga Nyonga bro, tukija kwenye nani, tukija kwenye nyimbo Check It, tukija kwenye Inogire.
Yeah man.
Umeshanisoma?
Ngoma inogire.
Hizo ni ngoma ambazo zote zimefanya vizuri, unajua?
Ngoma inogire.
Ndo nimekuja kwenye swali langu la msingi. Hizo ngoma zimefanya vizuri.
Yeah.
Unajua hizo ngoma zote ambazo unazungumzia wewe ulikuwa Wanene, unaelewa?
No, na tukizungumzia kuna Gusa, kuna Nasebenza bro, kuna Nesa Nesa ili hapa limetoka chini ya kampuni yangu.
Of course Nesa Nesa tunajua umetoa tofauti na Wanene.
Yeah, hiyo ni chini ya kampuni yangu.
Tunazungumzia hizo charts na huo king ambao unapewa trap. Umekuja wakati upo na under
Ni under Wanene.
Mi tangu Ruba brother, mi na trap tangu Ruba, tangu Pakaza bro.
management ya Wanene.
Yaani huko kote nimepewa hiyo title kwa sababu nimeanza kutrap kitambo bro. Yaani hao
Mimi.
Sasa mimi na swali, subiri.
Wanene wenyewe wameniona nikiwa nafanya vizuri bro.
Okay.
Nina swali sasa kwa sababu umetoa hapo.
Yeah.
What happened kwa sababu Chin Bees under Wanene ndo tulikuona sana ni nini?
Yeah, sasa hivi tulitakiwa tuiongelee BGE kwa sababu unajua pia huwezi kufanya kazi sehemu moja miaka yote.
BGE ambao kirefu chake ni
Sasa hivi ni BGE, BGE ni Biz Gang Entertainment, ni kampuni yangu, unajua. Yaani mimi ndo CEO wa BGE, unajua. Kwa hiyo ukizungumzia BGE unazungumzia Biz Gang Entertainment. Hata ukiangalia kazi zangu ni tofauti na kazi zangu za nyuma bro. Tukizungumzia video production, audio production ni tofauti cause tumeinvest na tunahitaji pia kufanya yani kupiga next level bro, unajua. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kama hivyo ilikuwa Wanene, sasa hivi BGE. Mimi nikatamani tujue mimi na Watanzania na watu wote
BGE, Biz Gang Entertainment.
Yeah, wote wajue.
duniani kwa ujumla, kwa sababu tupo live mitandao mbalimbali,
Yes sir, yes sir.
Yeah, wanatuona.
changamoto ambazo labda Zilitokea kwenye Wanene mpaka kuna basi achana kwa sababu naweza kusimama mwenyewe kama BGE.
Yeah.
Umeona bwana
Yeah.
Yani kwa sababu kwamba nimeona pia ni time ya mimi mwenyewe pia kusimama mwenyewe.
naweza ku
Unajua huwezi kufanya kazi sehemu moja muda mrefu, unajua. Mimi nikaona tu ngoja ni step out, niachie watu wengine. Yeah.
Na BGE uje bwana, mimi kwa sababu wewe unajua mzangu mimi mtu wa shughuli nyingi au vipi bwana? Mimi najua labda mtu anaweza akasema bwana mimi nina lebo yangu au na nini yangu.
Nakuelewa ndugu yangu. Yeah. Yeah.
Kumbe labda kuna mtu ndo anatia mashavu, yani yeye ametangulizwa mbele tu bwana.
Yeah.
Umeona bwana Unajua hiyo?
Kuna mtu behind the curtains, yani nyuma ya pazia.
No, sema sasa sikiliza, sikiliza.
Sasa nikatamani nijue hii BGE
Nisikilize,
Kuna mtu
mashavu ni wewe mwenyewe, management
nisikilize brother. Nisikilize brother, nisikilize. Mashavu ni mimi mwenyewe. Sikiliza brother. Kwenye kampuni huwezi kufanya mwenyewe brother.
Yeah man.
Umeshanisoma? Lazima uwe una mtu kama kampuni, lazima uwe na watu ambao wanakushauri, unaona?
Kama team hivi.
Yeye kama team like, bwana hii tufanye, hii tusifanye.
Na financial pia.
Hii tufanye, hii tusifanye. Umeona financial pia inaingia hapo kutokana kwamba pia ni kazi, unajua lazima kila mtu atie chochote kitu ili huyu anatia effort yake, huyu effort yake, huyu anatia effort yake, yule effort yake, then kitu kinasimama, unajua. So BGE niko na watu, mabrother zangu na wana support pia, na mimi mwenyewe pia na support vile vile. So mabro wangu they got my back. No, still, yeah, you know,
And you got their back.
Okay.
I have to do this.
Sasa hivi BGE lakini kwa sasa hivi upo wewe mwenyewe tu peke yako.
BGE niko peke yangu na mpango pia kusaini artist.
Okay.
Umeona? So huwezi ukasaini artist tu, lazima uangalie okay, huyu artist ataifanyia nini BGE. Umeshanisoma? Kwamba ndo kitu ambacho tunatafuta sasa hivi. Ofisi ipo, so watu wanakaribishwa tu, lakini
Kwa hivyo tuseme kwa watazamaji wengine ambao wana talent, wana uwezo wa kupata nafasi kutoka kwa your label,
yeah, they have to show me, watu kwa DM wanionyeshe kazi zao.
DM,
Oh yeah.
Umeona?
Instagram,
Tusikie like kuna kitu, sababu sio kila kitu tutachukua, tunachukua legit stuff, unajua? No cap.
au sio?
When I say no cap, I mean it, bro.
Lakini Angel kwa hapo tumeongelea kwamba anaweza hata akawapa mashavu watu wengine.
Nice.
Ili swali mimi naomba tu nilijue bwana, kwa sababu busy kidogo ni unajua huyu ni mfalme. Akishakuwa mfalme anaelewa kila kitu kinachoendelea kwenye hiyo empire.
Yeah. Ndo manake.
Yes sir.
Umeona? Hivyo na katika hawa wasanii wapya wapya ambao wamekuja wa trap ambao unaona unaweza kuona unawaona unawasikia madao gani noma hivi ambao
Mimi sijasikia mtu anafanya trap, mimi nasikia watu wana rap bro.
wana rap.
Yeah.
Yeah?
Yeah, mimi sijasikia mtu yote anafanya trap.
Ko
Gia, the king said it.
Labda upcoming artist, unajua.
yeah.
Labda ndo tunaweza tukapata watu ambao wana trap, ila kwa right now sijaona mtu ana trap. Mimi naona watu wana rap kwenye beat za trap.
Wana rap kwenye beat ya trap.
Kwenye trap, wana rap kwenye beat ya trap.
Yani mimi naona rappers. Sisikii trappers, naona rappers.
Ah.
Yeah.
Mimi natamani kujua toka BGE imeanza project ngapi zimetoka ambazo sisi tunazifahamu.
Yeah. Kwa sababu ya corona, unajua BGE pia ilikutana na changamoto zake, corona, election na nini. Tukatoa na Sebenza, Gusa. Kwanza ilianza Gusa. Umeona? Ikaja na Sebenza. Umeona sasa hivi tumetoa Nesa Nesa. Na kama unavyoelewa project zetu ni legit bro.
Yeah, man.
Next level thing man. Huwezi ukafanya. Hakuna rapper yoyote sasa hivi 2020 ana video kali kuliko video zangu.
Au sio?
Yeah, mention yoyote.
Eh?
Rapper yoyote mwenye video kali kuliko video zangu yoyote.
Wewe si unafuatilia hizi kazi, hebu tajie rapa ambaye ana video kali.
Mtaje mwanangu, video kali kuliko video zangu, mimi nakuruhusu.
Kusema kweli Nesa Nesa mwenyewe nadhani utaliona hapa ni bonge moja ya chupa.
Bonga la chupa hata na Sebenza bro, ni video kali.
Nice.
Nesa Nesa kusema kweli ni bonge la chupa.
Hata na Sebenza zote si nitazigusa hapo utaona.
Naomba natamani nijue production ilifanyika wapi ya Nesa Nesa.
Directed by
Production director tumemtoa.
Kwa sababu BGE sidhani kama mna studio.
BGE studio ipo.
Ipo wapi?
Ipo wapi?
Yani kuna yani vifaa viko njiani vinakuja.
Ah, okay.
Hapo bado haijakamilika.
So no, yani vifaa viko tayari vinakuja, unajua?
Ah, bado haijakamilika.
Kwa watu wasubirie, unajua. Yani BGE ni big time thing bro.
Nesa Nesa project.
Utaona vitu vikubwa. Okay, Nesa Nesa, unajua video audio, video kwanza tumemchukua director, tumemtoa kiwanja, unajua.
Ah?
Okay.
Jordan anaitwa Jordan Hocklin. Umeona? Tumemtoa kiwanja, kaja Bongo hapa kumshuti gang, au sio? Na amepiga chupa kali, wewe mwenyewe unaona. Na kuna wasanii kibao pia wamemchukua, wameshuti naye kwa sababu sisi ndio tulomleta, unajua. Ni brother yetu. Yaani alikuja kwa ajili ya project yangu, umeona? Na pia yeye mwenyewe alikuwa na project zake, lakini project zake zilikuwa bado, so alikuja kwa sababu ya project zangu. Umeona?
Yeah.
So
So amekuja, unaona director ametoka kiwanja Jordan.
Ah, umejipanga baba?
samani, acha naomba nikuulize kakangu, kwa sababu umezungumzia ofisi na
Tuko vizuri, ndio maana nimekwambia BGE, Biz Gang Entertainment.
Studio.
production studio,
Yeah.
Yeah.
lakini exactly iko wapi? Yani iko wapi wapi kwamba tuseme kwamba yo kama nataka kusalimia kama
Ofisi ni Masaki.
Ah?
Ofisi ni Masaki UNDP pale
Acha mzee wangu.
Masaki
Uongozi Institute. Wewe ukifika pale unaweza uka contact na BGE Biz Gang.
na vifaa by next year labda vitakuwa mshakamilisha.
Yani like watu wawe tayari kwa sababu Tumeplani tufungue studio ili tuweze kutimiza ndoto za upcoming artists, unajua.
Oh. Hata wakubwa pia inaruhusiwa kutimiza.
Kuna watu ambao hata wakubwa pia wanaruhusiwa kutumia ambao wanahitaji vitu fulani legit, unajua wewe kama ni rap cap usije BGE.
Rap cap hawatakiwi BGE bwana.
Au sio?
Eh bwana eh.
Yes sir.
Nesa nesa.
Wow.
Nesa nesa.
Wow.
Eh bwana
Yes sir.
Oh
Nesa nesa ujue
Nessa Nessa.
my God.
sasa pale kwa tunaonesha video. Atupe kidogo ile umenionyesha dancing yake moja hivi.
Ehe, ya nesa nesa, sijui ndo nesa nesa.
Nipe, hebu nipe dancing yake kidogo ya Nesa nesa.
Eh?
Watu hawajaona ujue.
Ah. So, oh, ah, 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 ah.
Hiyo. Ah, Nesa nesa eh.
Aha. Asante.
Ah. Bwana
No lame.
Ah, noma, noma, noma.
Chin Bees bwana ujue mimi najuaga mavibe yako unaweza ukajirusha hapo. Watu wakupokea, mtego wangu mimi jamani nitafukuzwa kazi mimi. Eh bwana sio mchezo.
I said Chin Bees, there's one thing sijui kama umeona, lakini nimependa graphics.
Oh yeah?
Kuna ka graphics, yani kuna style ya graphics fulani tofauti tofauti.
Ah, huyo no cap, huyo kashafa. Huyu director amefanya kazi na Davido na Patoranking,
Oh yeah?
Ndio maana.
ameshafanya kazi na watu wakubwa sana.
Huyo Jordan huyo.
Umeona, ni director mkubwa, ni international kabisa director.
Ah.
Na ni wa
Ah.
Nice.
kitambo, hawezi kushoot cap.
Oh.
Yeah.
Woo.
Na kwa sababu ujue huyo kama director ashafanya kazi na kina Davido na nani
Wakina Patoranking.
Yeah.
Patoranking bwana, basi mzigo utakuwa ulitoka mwingi sana ujue. Ujue mtu kama production yake sio ndogo.
Oh, come on, niangalie, niangalie.
Of course, yeah.
Yeah, hivi unaweza yani usitutajie exactly kuna ile sio chini ya
Eh bwana, ni mpunga mwingi, ni mpunga mwingi bro.
Yeah.
sio chini ya milioni ngapi?
Ah, milioni nyingi bro.
Eh?
Milioni nyingi, milioni nyingi.
Milioni nyingi hizo inaanzia moja.
Tuanze kiwango tena.
Yani kazi yenyewe inajieleza, so wao wenyewe watoe hizo price zao wa shoot.
Yaani
Alafu waone je watatoa hiyo. Wanaweza kashoot na director kama na director huyu huyu na wasitoe quality hiyo.
Ah, kwa wewe uliwekeza zaidi.
Yes sir.
Eh bwana BGE.
Shout out to BGE, Biz Gang Entertainment.
Safi sana.
Shout out to my big bros on the hold down.
Bwana ila sawa bwana, ujue tunapiga sana story.
No cap.
Ujue Chin Bees mimi sijamsikia sikiaga sana kwenye mambo ya mahusiano.
Yeah.
Hata mitandaoni. Bwana, ujue sikuoni kabisa huko mshikaji wangu.
Sasa si unajua wapo wengi nikiposti na kwa inogi.
Kofa meza kutosha.
Za kutosha, kwa hiyo tuwezi kuposti, tukiposti tutakosa afu itakuwa sio, itakuwa cap.
Nawezi wewe.
Yeah.
Sasa mimi bwana, mimi nakuomba kwa niaba ya DMI usiwe na familia wengi bwana. Waweze kufanya wewe kuna afya ya
Sasa si ndo kimya
Ehe.
uzazi hapo.
kimya low key.
Yaani hapo ndio umetoa point jamani, naomba
Yaani usiwe na uje kuna mademu wengi sio ujanja wewe mzee wangu.
Sio ujanja, lakini pia tunatumia antivirus.
Umeona bwana.
Tujipange.
Kutumia antivirus ndo mpango.
Au vipi bwana?
Imeisha hiyo.
Bwana, hem tupige shot moja moja kidogo. Maana mimi mtu wa burudani bwana, mimi mambo tu ya kuongea ongea
Unaniweza sasa?
Yeah.
hata tu enjoy bwana, hapana.
King of Trap.
Sio
Tuonyeshe basi.
Yes sir.
Sepe Wisi akiwepo hapa. Piga shot moja la kwenda hivi. Piga shot moja hizi za kwenda maana Chin Bees hapa ni mkali kwenye kuimba tu.
Akae Chin Bees, sio nesa nesa.
Mimi niko vizuri.
Ah.
Mimi nafanya kila kitu.
Wewe piga tu tena mzee wangu. Ah, ndio vizuri tena yeye kakangu.
Haya. Hiyo alikuwa na mshamshi.
Hata
Wewe. Nice.
Ah.
Okay.
Kumbe unaniweza eh?
It's a one more there.
Unaniweza Chin Bees eh?
Safi sana. Safi sana, safi sana.
Sawa, piga shot nyingine, piga shot nyingine. Piga shot nyingine mkali wangu. Unajua leo siku kubwa na tuna haja ya kupiga piga makelele, maongezi mengi nini.